Tena mtazamaji, na unaendelea kupokea matangazo yetu kwa njia moja kwa moja kuhusiana na kifo cha Nicholas Kipyator Kiprono Arap Biwott ambaye alifariki mapema hii leo mwendo wa dhuhuri hapa jijini Nairobi. Utakumbuka kwamba alikuwa waziri katika serikali za nyuma, serikali ya mwenda zake hayati Mzee Jomo Kenyatta, akafika pia kwenye serikali ile ya rais mstaafu Daniel Arap Moi na vile vile serikali ya rais mstaafu Mwai Kibaki. Alianza kuhudumia katika serikali hiyo, katika serikali yani miaka ya 50 pale kama DO katika maeneo ya Imenti Kusini kule na Tharaka Nithi. Alizaliwa mwaka 1940, kumaanisha leo ama siku ambayo amefariki alikuwa na miaka 77. Mtazamaji, hivi sasa basi naungana na mwanahabari mwenzangu ambaye pia ndio mhariri katika kitengo cha Kiswahili, Paul Nabiswa, ili kuzungumzia kiundani kidogo kuhusu maisha ya Nicholas Biwott. Karibu sana Nabiswa, labda kwa manufaa ya mtazamaji, ndio ana kumbukumbu nyingi sana, lakini walikuwa ni mtu wa aina gani mpaka kifo chake?
Naam, jambo muhimu kukumbuka ni kwamba kwa kama miaka 30 hivi alikuwa katika serikali, katika siasa. Ndiye alianza kujulikana sana wakati alipoingia katika siasa, akapata wizara mbalimbali. Na jambo ambalo ni dhahiri pia ni kwamba hakuwa anajulikana kindani na watu kwa sababu hakuwa anatangamana ovyo ovyo na watu.
Alikuwa msiri.
Alikuwa msiri. Lakini katika miaka ambapo Rais mstaafu Daniel Arap Moi alikuwa rais wa Kenya, shughuli nyingi ungemwona katika matukio mbalimbali, ungemwona Biwott yuko pale karibu na rais mstaafu Daniel Arap Moi. Kwa hivyo alikuwa mshirika wake wa karibu na mambo mengi. Wadadisi wa siasa siku hizo za zamani walikuwa wanasema kwamba alikuwa anashauri rais mstaafu kwa mambo mengi. Kwa hivyo ni mtu ambaye alikuwa na tajriba pana, na pengine kwa sababu alisoma Australia, nafikiria shahada yake ya uzamili ile masters. Sasa alikuwa na mwingilio wa kimataifa. Sasa hata kwa wakati mmoja walipompatia wadhifa wa waziri wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, walijua ni mtu alikuwa anaelewa masuala ya utangamano wa kimataifa. Kwa hivyo alikuwa anajaribu kuingiza Kenya katika ile ramani ya kimataifa kutokana na tajriba yake. Naam.
Kwenye hiyo wizara ya Afrika Mashariki nakumbuka wakati ule yeye ndio waanzilishi wa jumuiya ile ambayo kidogo ilififia, lakini alisaidia sana kuitoa taifa la Kenya, kulitoa na kuliunganisha na Afrika ya Mashariki, hapa tukizungumzia masuala ya biashara, utangamano na vitu kama hivyo.
Naam. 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 Naam.
Pia vile vile katika wizara ya utalii alisaidia sana kuinua taifa la Kenya katika wizara hiyo.
Naam. Na jambo ambalo ni muhimu kutaja vile vile kwamba alikuwa na ukuruba zaidi na rais mstaafu Daniel Arap Moi ni kwamba yeye ni kati hata kutoka maeneo yale ya Rift Valley, tuseme maeneo wale wanasiasa wa jamii ya Kalenjin ambao walikuwa karibu na rais mstaafu. Kuna wengine walikuwa wakikosana naye mara moja wanafutwa kazi, kwa mfano kama Kipkalya Kones wakati fulani.
Ndio. Kones.
Vile vile kulikuwa na mwingine alikuwa anaitwa John Koech ambaye alikuwa anatoka maeneo ya Chepalungu, maeneo hayo akina Isaac Ruto siku zile.
Marehemu pia.
Lakini yeye aliwahi kupoteza kazi nafikiri mara moja tu mwaka wa 91, na kulikuwa na ile kashfa kuhusiana na mauaji ya Bwana Robert Ouko ambaye alikuwa waziri wa mambo ya nje mwaka wa 90.
Huko.
Sasa pale 91 kulikuwa na malalamiko kutoka kwa jamii ya kimataifa na kadhalika. Sasa akapumzishwa, tunaweza sema alipumzishwa tu kidogo, manake alirejea baadaye. Na hata baada ya Kenya kuingia katika mfumo wa vyama vingi vya kisiasa mwaka 1992 ulipopigwa uchaguzi wa kwanza wa namna hiyo, bado alipewa waziri hadi mwaka wa 97. Kutoka mwaka wa 97 vile rais mstaafu alishinda kura, bado akawa waziri. Na wakati huo kulikuwa na ile wimbi la NARC mwaka 2002.
Ndio.
Na nakumbuka kulikuwa na muungano wa siasa wakati huo kina Raila Odinga alikuwa ameingia katika KANU wakati huo, ili kundi la kina Musalia, kina Kalonzo na kadhalika. Sasa hata Biwott alikuwa hapo. Na wakati kina Saitoti na kina Kalonzo aliondoka katika KANU, nakumbuka Biwott akisema sawa, wacha Wacha waondoke. Wakati rais mstaafu aliamua kwamba ni Uhuru Kenyatta ndiye atakuwa mgombea wa KANU.
Ndio.
Nakumbuka Biwott alisema ni sawa, sisi tutaenda na Uhuru hadi mwisho. Kwa hivyo alikuwa mtu ambaye nafikiria rais mstaafu alikuwa na sikio lake kabisa katika masuala mengi.
Vile vile Rais Uhuru Kenyatta akiwa anaendelea na kampeni zake ametuma risala zake za rambirambi, mtazamaji, kuhusiana na kifo cha marehemu huyu Nicholas Biwott. Lakini kwa upande mwingine tuzungumzie mchango wake katika uendelezi wa taifa wakati akiwa waziri, ni mambo gani ambayo alisaidia, na licha ya kwamba alikuwa tayari anatembea na kiwingu cheusi, nitasema hivyo manake kulikuwa na kashfa nyingi wakati huo pia kuhusiana na usimamizi wake.
Naam, kama ulivyotanguliza hapo awali kuhusiana na ile swala la Jumuiya ya Afrika Mashariki, kwa sababu hiyo ilikuwa ni wizara ambayo ilikufa zamani wakati wa enzi za babake rais wa sasa, Mheshimiwa Jomo Kenyatta siku hizo, na kina Obote pande za Uganda, kina Mwalimu Nyerere.
Nyerere Tanzania.
Kwa hivyo kufufuliwa kwa wizara hii tunaweza kusema kulizidisha tu kiu cha hiyo jumuiya na baadaye hiyo ndoto ilitimia, na hata sasa kuna juhudi za kujaribu kuwe na sarafu moja na vitu kama hivyo, yani kuunganisha watu wa kanda ya Afrika Mashariki. Na hii kanda mataifa yanazidi kutaka kujumuishwa ndani, kama vile Sudan Kusini imeingia katika kanda hii, vile vile Somalia inataka na kadhalika. Kwa hivyo unaweza na vile vile kuna Rwanda, kuna Burundi, mara ya kwanza ilikuwa Kenya, Uganda na Tanzania. Kwa hivyo unaweza kusema kile kiu cha kuwa na jamii moja katika utawala wa kanda ya Afrika Mashariki alichangia kwa namna moja, pamoja na kwamba amefariki, lakini tunaweza sema alikuwa alifanya shughuli za ufufuzi, kwa sababu ni wizara hata kwa sasa na imesimama kabisa, ina bajeti yake na kila kitu.
Katika baadhi ya watu ambao wamezungumza leo na hata tukiangalia shughuli zake kabla ya kufariki, alivyokuwa hana ushawishi vile kwenye siasa, tumemwona wengi wanamsifu kwa kuwa amesaidia watu kusoma, amesaidia katika ukarabati ama ujenzi wa shule na taasisi za jamii.
Naam. Naam.
Amekuwa katika mstari wa mbele kuona kwamba jamii pia zinasonga mbele, na alikuwa ni mtu ambaye kuna mmoja ametoka kuzungumzia kwamba alikuwa ni mtu kama mtu wa kawaida tu, unakutana naye vijijini kule, mnatembea na mambo kama haya.
Naam. Hata nimesoma kwa baadhi ya machapisho kwamba alichangia sehemu mbalimbali kama vituo vya afya katika maeneo anakotoka, akalipia watu karo na kadhalika. Kwa hivyo tunaweza kusema pamoja na kwamba alikuwa mtu ambaye watu hamuelewi sana, lakini alikuwa mkarimu, hakuwa mkono birika. Na kukaa katika serikali wakati huo ya rais mstaafu Daniel Arap Moi kwa siku hizo, lazima alikuwa anamwamini zaidi, na ndio sababu hata hizi kashfa zilikuwa zinatukia, na alikuwa anatumia mawakili shupavu katika kujitetea. Watu walisema baada ya rais mstaafu Daniel Arap Moi utawala wake kuondoka na Rais Uhuru Kenyatta siku zile akashindwa, watu wakasema Biwott atapatikana na kadhalika. Atakuwa na kamati ambayo iliongozwa na mbunge alikuwa anaitwa Gor Sungu kutoka maeneo ya Kisumu kuhusiana na suala hilo la Goldenberg, lakini alijitetea vizuri na hitimisho alijapatikana sawa sawa kuhusiana na swala hilo, lakini alijitetea mpaka mwisho. Na wale waliokuwa na nguvu za kuandika vitu tuseme pengine kama hawajathibitisha ama wamethibitisha, aliwapeleka mahakamani.
Mahakamani na akashinda hizo kesi.
Kulikuwa na mzungu mmoja alikuwa ameandika tawasifu hivi, biography fulani kuhusiana na masuala ya Kenya, na alikuwa anaitwa Ian West kama sijakosea. Na wakati huo Biwott alikuwa amehusisha Biwott katika kashfa hiyo ya mauaji na kadhalika. Sasa alilazimika, alipelekwa mahakamani, ikatakiwa atoe fidia ya shilingi milioni 30 siku hizo, na ilikuwa zamani. Ile kampuni, ile shirika la Bookpoint ambalo lilikuwa linauza hizo nakala za kitabu hicho ya shilingi milioni 10 mosi hizo.
Akatozwa faini pia.
Kwa hivyo naweza kusema alikuwa mtu ambaye alikuwa amejiandaa kwa hali zote, iwe ni sheria, iwe ni siasa na kadhalika.
Ndio pale tunarudi tena, licha ya haya yote ambayo ameyafanya, bado amekwenda na kiwingu cheusi. Manake idadi kuu ya Wakenya wanamshuku kuwa alikuwa na mkono wake kwenye mauaji mbalimbali na vitu kama hivyo, jambo ambalo amejitetea.
Naam.
Kuna waandishi mbalimbali wakiwemo BBC na wengine wa nje pia wameweza kuandika pia kuhusiana kumhusisha yeye na mauaji ya kwa mfano aliyekuwa waziri wa masuala ya nje Robert Ouko, lakini alijitokeza na kujitetea kwamba hakuhusika na vitu kama hivyo.
Naam. Naam.
Haya yote ambayo alikuwa yanamzunguka, na tuseme Wakenya bado wana shauku mpaka sasa.
Ndio hivyo, lakini sasa unajua wanasema mtu akifa na anafariki na siri zake. Sasa huenda watakumbuka tu, watakuwa wanasema hivi, pengine itawasaidia kuandika katika historia, watu wataendelea kutafiti. Lakini ndio hivyo, kuna yale ambayo yameandikwa na majarida mbalimbali, taarifa ziko katika idara ya mahakama. Kwa hivyo watu watasoma tu, lakini haitabadilisha chochote haswa saa hizi kuhusiana na swala hilo.
Ndio. Mtazamaji, basi kufikia sasa hivi, wacha tuweze kurejelea baadhi ya watu ambao waliweza kujitokeza mapema hii leo mwendo wa dhuhuri, akiongozwa na mwanawe wa kike ambaye ni Esther Koimet, ambaye ni katibu katika Wizara ya Mambo ya Fedha hapa nchini Kenya, na pia amekuwa mshauri wakati mmoja katika kikao cha Rais Uhuru Kenyatta. Na vile vile kulikuwa na waziri wa fedha ambao walifika katika chumba kile cha kuhifadhia maiti, waliweza kuzungumza nasi. Hebu tuweze kusikia baadhi tu ya wale ambao walitoka na kufika sehemu ile ili kupeana risala zao za rambirambi.
Today is another sad day. We have lost former Cabinet Minister Nicholas Biwott, and he was a very humble man, a person who helped a lot of people, and it's a very sad day to learn of his death. And this is to really pass our message of condolences to the family of Nicholas Biwott for this loss. And we really have no much to say at this moment other than just saying that it is a very sad day for people of Kenya, in particular the family and the community from the Keiyo, who have enjoyed the leadership of Nicholas Biwott for a long period of time. So further information will be provided to you as the new developments come in. Thank you very much.
Maybe briefly, you may want to tell us what happened to him.
At this particular time, I think we'll leave that until full information is available, and when all the families have been informed, all the family members have been informed of this. So we will leave that for now.
Perhaps to confirm whether the late passed on in hospital or at home, because there is some maybe to clarify what happened, whether it passed on at home or it was at a hospital facility.
Well, the information is that he fell ill in the morning and he was brought to the hospital here in Nairobi Hospital. And when he arrived, I think he had already passed on, but that is information that, again, will be confirmed once we have full information on that. All right. Thank you.
Thank you. Governor, what do you remember of the late Nicholas Biwott, given that he was maybe a long-serving politician?
Thank you very much. First and foremost, on my own behalf and the people of Uasin Gishu County, where Honorable Nicholas Biwott was also a resident and a serious investor, I want to pass a message of condolences to the family, friends, relatives, and to the residents of Uasin Gishu and Elgeyo Marakwet, where Honorable Nicholas Biwott came from. As a young leader, Honorable Biwott was among those leaders who gave guidance, particularly to those of us who are young. I remember a number of times he has called me and the governor for Elgeyo Marakwet Where there seem to have been issues, and given us guidance on how to conduct ourselves and even how to work for the county and serve the people. So as a county, we've lost one of our elders, one of our political mentors, and it's indeed a big loss for us. And particularly also for us as a region, we really feel that really death has robbed us of leaders, particularly on this month. We've lost Senator Gigi Kariuki, we've lost Waisiri Nkaissery, we've now lost Cabinet Minister Biwott, and we really want to say that it's tough time for our region and even for us as people of Uasin Gishu. But we do remember Honorable Biwott as one of the hardworking people in terms of investment and also in terms of supporting the community socially. He has really done a lot. If you look at the number of schools Honorable Nicholas Biwott built, both in Elgeyo Marakwet County and Uasin Gishu County, really, it has left a mark in so many people. Today, we have so many people who have gone to school, courtesy of Honorable Nicholas Biwott, and they are making their contribution now to the nation. So it's a big loss for us. Thank you very much.
Mheshimiwa Keter, what do you remember of the late Nicholas Biwott, given that you are still
Naam, mtazamaji, ndio hali ilivyo hivi sasa. Rambirambi zinaendelea kutolewa kuhusiana na kifo cha Nicholas Biwott ambaye alifariki mapema dhuhuri ya leo hapa jijini Nairobi alipokuwa akikimbizwa bila shaka hospitali, manake ni kana kwamba ni alikuwa hajisikii vizuri nyakati za asubuhi. Kwa upande mwingine pia ni kiongozi ambaye safari yake ya siasa nadhani ilikamilika mwaka 2013 wakati ambapo alikuwa anawania nafasi ya useneta katika eneo lile la Elgeyo Marakwet, nafasi ambayo alikuwa anaipigania kupitia chama chake cha Vision, lakini akashindwa na kijana mwepesi Murkomen ambaye alichukua nafasi hiyo ambayo anahudumia mpaka sasa. Tuliweza kuzungumza na Murkomen pia nyakati za adhuhuri, tuliweza kumpata akiwa akiendelea na kampeni zake katika maeneo yale ambaye alimsifu, maanake anasema kwamba ni mtu ambaye licha ya kwamba alimshinda, alimvuta karibu na kaanza kumfunza siasa namna ambavyo inavyopigwa hususan katika maeneo ile na hata siasa ya kitaifa, jambo ambalo anasema lilimsaidia sana katika kuimarisha siasa yake, maanake ndio alikuwa anaingia katika siasa ya kitaifa alipokuwa amechaguliwa kuwa seneta katika eneo la Elgeyo Marakwet. Mtazamaji, hivi sasa basi vile vile tunajiunga na mwanahabari mwenzangu Elvis Kosgei ambaye awali tulikuwa naye akiwa maeneo hayo ya Elgeyo Marakwet. Nadhani Elvis unanipata vema kabisa hivi sasa, labda utuelezee uko wapi na je, hali ikoje kuhusiana na wenyeji katika sehemu hiyo ambao wameipokea taarifa hii ya kifo cha Biwott.
Naam, barabara Manzu, kwa kweli nilikuwa eneo la Elgeyo Marakwet, lakini hivi sasa nimerejea katika mji wa Eldoret ambapo kama unaweza kuona nyuma yangu ndo mojawapo ya makazi ya aliyekuwa waziri wa zamani Nicholas Kipyator Biwott. Halikadhalika tuliweza kuzungumza na wananchi wakazi wa Elgeyo Marakwet, na kwa kwao imekuwa pigo kuu sana, hasa kwa kupoteza kiongozi kama yule, na kama wasemavyo Waswahili kwamba mti mkuu kiyumba, basi bila shaka ndege huwa mashakani. Moja kwa moja nitazungumza na spika wa kaunti ya Uasin Gishu ambaye ni Bwana Isaac Terer, labda tupe mawili matatu kuhusiana na yale ambayo alikuwa anajua kuhusiana na mwenda zake Nicholas Biwott.
Kwanza kabisa ni masikitiko makuu kwamba tumempoteza Mheshimiwa Nicholas Kipyator Biwott ambaye na.
Changamoto za sauti ndio amewasili kutoka maeneo ya Elgeyo Marakwet ambako alikuwa ni safari ndefu mpaka mjini Eldoret pale, lakini tunatengeneza sauti alafu tutakuja tuje hapa studio tuzungumzie kile ambacho ametuachia. Manake unasikia baadhi ya wanasiasa ambao tumeweza kuwasiliana nao kuanzia mchana, wanasema amesaidia kuimarisha siasa, amemsaidia kisiasa kwa namna moja ama nyingine. Je, kuna mtu yoyote labda tutasema ameachwa kuvikwa vile viatu ambavyo vimeachwa wazi sasa vya mwanasiasa huyu mkongwe Nicholas Biwott?
Kwanza jambo ambalo nafikiria muhimu sana kutaja ni kwamba ameacha historia kubwa kuwa kati ya wanasiasa waliohudumu katika kipindi kirefu wakiwa waziri,
Na alikuwa na marais wote watatu isipokuwa wa sasa amehudumu.
isipokuwa wa sasa.
Aha.
Na hatuwezi kusema manake sifa zake zilikuwa kidogo hazieleweki sana. Sasa pia kupata mtu mwenye sifa kama hiyo useme anamrithi, inakuwa tofauti na inakuwa maeneo ya Rift Valley kwa sasa wanamjua naibu rais William Ruto, lakini vile vile Bwana Biwott atakumbukwa kwa mchango wake katika kuunda KANU kwa siku nyingi, na hata kabla atoke kwa KANU hata alijaribu kutumia njia za kisheria na nakumbuka kuna wakati alitaka kuchukua uongozi wa KANU kabla ya uchaguzi wa mwaka wa 2007, nafikiri mwaka wa 2005 2006, akavutana sana na Rais Uhuru Kenyatta, maanake alikuwa mwenyekiti na wakati huo, wakati nafuatilia taarifa za Mheshimiwa Biwott, tulikuwa napata wakati mgumu, maanake hujui yuko wapi.
Ndio.
Umetumwa kwenda kumtafuta, unasikia kutakuwa na mkutano na waandishi wa habari. Sasa mnakwenda mnapiga kambi, alafu atatokezea tu ghafla ghafla kwa mazingira yasiyoeleweka, atakuja azungumze, na hakuwa anazungumza sana, alikuwa ile hotuba yake ilikuwa ni fupi sana.
Ndio.
Atazungumza alafu ataingia kwa gari alafu aondoke. Kwa hivyo hakuwa mtu ambaye ungemuona katika vyombo vya habari eti amekuja anatetea msimamo wa chama kwenye ma TV ama redio. Yeye atasema tu mkimpata ni bahati, kumkosa ilikuwa ni jambo la kawaida kama ibada, lakini kumpata haikuwa rahisi. Kwa hivyo kupata mtu wa kusimama mahali pake pia itachukua muda, kwa sababu sifa zake pia zilikuwa nadra nadra sana, si kawaida.
Vile vile alikuwa ni mfanyabiashara na labda baadhi ya biashara ambazo alizishikilia sana, sijui kama una kumbukumbu yoyote.
Naam. Ninachojua tu na vile vile kama ile swala la kuwa msiri inafanya pia mambo mengi yake watu hawayajui. Lakini hata umesikia Bwana Mandago akisema alikuwa mfanyibiashara, manake huwezi ekeza tu kwa shule, kanisa na kadhalika bila kuwa na fedha za kutosha. Kwa hivyo na mara nyingi fedha watu walizonazo wanafanya biashara. Kwa hivyo pengine biashara zake hazijulikani moja kwa moja kwa sababu ya ambazo nazijua mwenyewe ama familia, lakini unaweza kuwa na biashara pengine watoto wako wawe ndio wakurugenzi na kadhalika. Kwa hivyo we upo tu, lakini unajua baadaye utapata cheki baadaye, sio? Sasa hakukuwa na zile biashara nyingi ambazo watu watoto wako wawe ndio wakurugenzi na kadhalika. Kwa hivyo we upo tu, lakini unajua baadaye utapata cheki baadaye, sio? Sasa hakukuwa na zile biashara nyingi ambazo watu watasema tu ni ya huyu na kadhalika, lakini anajulikana kuwa alikuwa na mtu mwenye biashara na mwekezaji mkubwa, si Kenya tu, katika kanda ya Afrika Mashariki na hata maeneo ya Ulaya.
Familia.
Naam, moja kwa moja mtazamaji, basi kama unavyofahamu taarifa tunazoendelea kuzifuatilia kwa ukaribu na tukipokea rambirambi vile vile kutoka kwa watu ambao walikuwa karibu sana na mwenda zake Nicholas Biwott. Moja kwa moja hivi sasa tuelekee katika kaunti ya Uasin Gishu pale mjini Eldoret ambako mwanahabari mwenzangu Elvis Kosgei basi atatueleza kwa uchache tu kinachoendelea sehemu hiyo, hususan katika boma yake ambayo alikuwa akiishi eneo la Eldoret pale. Elvis Kosgei.
Uganda, na vile alifungua duka yake ya kwanza hapa Eldoret ya pata. Mzee Biwott tena alifungua akaunti yake ya kwanza in 1958 katika Standard Chartered Bank. Yeye alikuwa one of the entrepreneurs ambao watu wengi hawakuwa wanajua yeye alikuwa anafanya kazi. Mzee Biwott alituambia vile hata yeye alifanya kazi na Kenyatta akiwa katika Ministry of Agriculture, akaanzisha ile tunasema Lima Limited ambaye yeye mwenyewe alikuwa anafanya kazi na kusaidia watu wengi sana kupata hii mambo ya scheme, settlement schemes katika Uasin Gishu.
Ndio baadhi ya kumbukumbu kama unavyoweza kusikia, na nyuma yangu ni baadhi tu ya viongozi, magari ambayo yanaweza kuingia mojawapo ya nyumba ya aliyekuwa waziri wa zamani Nicholas Kipyator. Letu sisi ni kuwa angi na kuweza kuangazia tu ni yapi ambayo yanaweza kujiri katika kaunti ya Uasin Gishu na vile vile katika kaunti ambayo ni usuli wake, kaunti ya Elgeyo Marakwet.
Asante sana Elvis Kosgei.
Ambaye anakuja kwa njia moja kwa moja mtazamaji, akiwa katika mojawapo ya nyumba zake mjini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu. Kufikia hapa basi hatuna la ziada. Mimi naitwa Ali Manzu, asante sana kutazama taarifa zetu ambazo zilikuwa zinaangazia zaidi taarifa hizi za kifo cha mwenda zake Nicholas Kipyator Kiprono Arap Biwott. Kifuatacho kwenye muda usiokuwa mfupi ni kipindi cha Zilizala Viwanjani, na naona tayari timu nzima ya wanahabari wa michezo wamewasili hapa studio kuchukua usukani. Tukutane tena mwendo wa saa 1 kwa taarifa zaidi kwenye KTN Leo. Naitwa Ali Manzu, endelea kuwa nasi.